Yeah.
Okay, wakati tuna
That's what we mean by kusema the light with a bite.
Yes, I like with the bite.
Serengeti Light in yeah. Tuendelee na story. Tumelipa bili.
Tumelipa bili ndio.
We are in Kali ni Kali. Da Brat kuna kitu gani ukafanya?
Da Brat bana amefanya vitu vingi sana, ikiwa ni unajua kipindi kile cha miaka 90 kuwa rapper alafu kuwa mtoto wa kike ilikuwa kuna vitu vikubwa sana unatakiwa kuvifanya, lakini aliweza kuwa ni mmoja kati ya marappers wakubwa ambao wali make history by that time.
Kwenye Oh. Sure. Okay.
Alizaliwa mwaka 74, jina lake ni Shonte Harris na almaarufu kama Da Brat, by the way, ni American rapper na pia ni actress ama unaweza kusema ni mwigizaji kutokea Chicago ama Chicago, eh?
Yeah.
Career yake ilianza mwaka 92 na tunaambia album ambayo iliweza kufanya vizuri sana. Hii nafikiri ndio ilikuwa album kubwa kwake.
Kwake.
Yes, ilikuwa inaitwa Funkdafied ambayo ilitoa mwaka 94 na albamu hii iliweza kuwa na mauzo marefu na makubwa sana, zaidi ya nakala milioni kadhaa worldwide, ambapo ilimfanya yeye kuwa rapper wa kwanza wa kike kuwa solo ambao aliweza kureceive ama aliweza kuingiza mauzo na kuwa certified platinum, ambapo tunaambiwa kipindi hicho alikuwa yeye pamoja na kundi la Salt and Pepper.
Wow. Kabisa.
Lakini tunamwongelea yeye zaidi kwa sababu katika kipindi kile walikuwa wanachuana, lakini Salt and Pepper walikuwa ni madada wawili, yeye alikuwa peke yake.
Okay. Okay.
That's why kama imekuwa ni kitu kikubwa kwa upande wake kwamba wale wako wawili as a group, lakini yeye alikuwa peke yake.
Aha. Oh yeah. Kwa upande wake.
Lakini that time ilikuwa Da Brat na Salt and Pepper ndio walikuwa wanachuana, ambapo hata katika tuzo za Grammy aliweza kuingia katika category mbili, nomination mbili, na ngoma zake kama I Think They Like Me ilifanya poa, Lover Boy, lakini kubwa ndio ilikuwa ni Funkdafied.
True that. Yeah. Ah. Noma sana.
Yeah, we celebrating Da Brat this week.
That's we celebrating her katika Throwback Thursday.
Yeah.
Tumekukumbusha vitu viwili vitatu sana.
Yeah.
Yeah.
Kibongo bongo kuna wadada walikuwa wanafanya poa sana kwenye rap. It's like
Yeah.
ZB, Rapi, who else?
ya Rapi, hivi Rapi iko wapi?
Rapi.
Sister P,
Rapi, Sister P, Datas,
Yeah.
Datas, yes, man. Yeah.
Kuna watu, kuna dada wengine walikuwa hawafahamiki majina yao sana. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Dajo.
Dajo,
Dajo.
Si ulileta nyodo wa Kigamboni Dajo.
yeah, Okay.
Ah!
Afu kuna mmoja anaitwa Prado.
Akina Chiku K, Chiku K, Prado, kuna Chiku K.
Prado. Ya Chukei kidogo wa sasa kidogo.
Wa sasa kidogo, yeah. Kina Chikwa, kina Rosary, we talking about this time around.
Da.
Tulikuwa tunaongelea wale
Ambao walitangulia.
Kwa hiyo kwenye tuzo huko ameenda vizuri sana.
walienda vizuri.
Let me tell you concern this of course, yeah.
Alafu Grammy ni tuzo kubwa ujue. Yes.
Kabla mimi kukuambia hili, niko track.
Yep.
Una ngoma gani ya Akon hapo?
Akon. Zipo kadha wa kadha.
Ya karibu. Ya karibu ambayo unaiona hapo kwako.
Yeah, can I play?
Lonely, Lonely, Lonely unayo hapo?
Yes, can you do it?
Hizo zipo of course.
Hebu please play Lonely, alafu narudi kukuambia kwa nini nimeplay hiyo ngoma. Please play.
Eh?
Aka.
Lonely. Lonely.